Hali ya Justin Bieber inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Unafahamu amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiakili, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ambazo zimekuwa zikiripotiwa tangia yeye aanze kuugua, unaelewa zile.
Yeah.
Na hii wanasema ni mental health kwa lugha ya kitaalam.
Unaposikia mtu ana shida ya kiakili mara kwa mara, watu wengi tunahisi kwamba dishi limeyumba, ndio maana yake ama
Kibongobongo wanasema dishi limeyumba, lakini tunatumiaga kwa watu wale ambao tayari washakuwa ni wenda wazimu kabisa, vichaa ama kwa lugha nyingine, unaelewa.
Yeah.
Lakini sijaelewa Justin Bieber kafika katika stage gani, lakini tuache tu kusema kwamba ni matatizo ya kiakili, tuishie hapo kwa sababu nami niko katika uangalizi na mambo mengine yanaendelea, so I don't know yupo katika stage gani.
Yeah. Yeah. Okay. Mshikaji wiki iliyopita aliposti picha, lakini picha hiyo kaandikia caption kwamba akiwataka mashabiki wamuombee, umeona, na lakini hakuweka wazi nini hasa kinamsumbua.
Yeah, lakini issue ndio hivyo kwamba anasumbuliwa na matatizo ya kiakili na aliomba mashabiki waweze kumwombea aweze kupona na kuwa sawa. Sasa wakati haya yote yakiendelea, mtangazaji maarufu Wendy Williams, wengi nadhani mnamfahamu, ana show yake, huyu ni mtangazaji mkubwa sana.
Yeah, maarufu.
Yeah, ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na uhusiano pamoja na situation ambayo inaendelea kwa Justin Bieber.
Yeah, yes.
Unafahamu Justin Bieber ana mahusiano na mchumba wake Hailey Baldwin, umeona, na walikuwa wanatarajia kufunga ndoa mwezi ujao, lakini wakati wanaelekea kufunga ndoa ndo hivyo tena Justin Bieber hayuko vizuri.
Yeah. Mwezi ujao. Yeah. Wakapata shida.
Yeye ana matatizo, anaugua na vitu kama hivyo. Lakini sasa alichokiongea Wendy ni kwamba amemwomba ama amemshauri Hailey ambaye ndo mpenzi wa Justin Bieber akae mbali na Justin Bieber katika kipindi hiki ambacho Justin Bieber anaugua matatizo haya ya kiakili.
Hali ya.
Na sababu aliyoitaja ni kwamba amesema kwamba Hailey ni bado mdogo, umeona, ni ndo kwanza na umri wa miaka 22.
Okay. Okay.
So kuhandle zile pressure za mikiki mikiki ya ugonjwa huu wa Justin Bieber sidhani kama ataweza, kwa mujibu anachokisema Wendy Williams.
Sijajua kama hili linawezekana kwa sababu kama unafahamu wale ni wapenzi, na mara nyingi katika mahusiano unapotokea labda mwenza wako yupo na shida, ndio muda sahihi wa kuwa naye karibu. So mimi kwa upande wangu sijajua Wendy alifikiria nini mpaka akazungumza hivyo na kuwaweka mbali, na unafahamu pia ndoa yao imehairishwa. So nadhani kuna mengi ambayo yatakuja baada ya hili.
Of course, na miongoni mwa hivyo tunaweza kusema kuna bad news kwa sababu kulitarajiwa kufungwa ndoa yao mwezi ujao kati ya Justin Bieber pamoja na Hailey Baldwin, lakini kwa bahati mbaya wametangaza kwamba ndoa hiyo haitakuwepo mpaka itakavyotangazwa tena, na hii ni kutokana na sababu ambazo tumezungumza mwanzo kwamba Justin Bieber anaugua, hayuko vizuri, matatizo ya kiakili ama mental health kwa lugha ya kitaalamu ndo yanayomsumbua kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah, wamehairisha. I say. Okay. Na mimi nadhani mahusiano yao yana shida sana. Maana hii ni mara ya 4 ndoa zao zinahairishwa. Yaani wanapanga, wanahairisha. Hii ni ya 4 wanahairisha. Kwa hiyo nadhani katika mahusiano yao yani ipo shida yani kati ya watu hao wawili. Na mengi yanazungumzwa japo hatujui haswa chanzo ni nini. Umeona?
Watu wengine wamekuwa wakienda mbali wakisema pengine ni Selena bado anatembea kwenye akili ya Justin Bieber.
Yupo yani.
Yeah, bado anaishi kwenye akili ya Justin Bieber. Ni kwamba Justin Bieber kweli ame break up na Selena na kila mtu aliamua kuchukua njia yake, ku move on na nini. Selena na mahusiano mengine, Justin Bieber naye akaingia kwenye mahusiano afu akajicommit kabisa kwenda kumvisha mtu pete na tayari kwa kujiandaa kwa kufunga ndoa.
Yeah.
So unaweza ukaona kama ni kweli Selena bado hajaondoka kwenye akili ya Justin Bieber, unaweza ukaimagine stress alizonazo sasa hivi Justin Bieber.
Okay. Hivi inawezekana hili ambalo jamaa anapitia sasa hivi chanzo kabisa ni mapenzi?
Inawezekana, sijui kwa madaktari wanasema nini, lakini kwa mimi ninavyosikia na story ambazo zimekuwa zikiongelewa kwa baadhi ya watu, nasema mapenzi vile vile yanaweza kusababisha mtu ukawa na tatizo kama hilo.
Na ma stress kama yote.
Stress ya, kwa sababu
By the way, lakini si yupo na mchumba mpya na amemvisha na pete.
unajua sababu kuna muda mwingine unaweza kukuta umeachana na mtu, unaelewa zile, lakini so bado yuko moyoni mwako.
Bado yupo.
Sio kwamba ulipenda ile, ni wewe mwenyewe kwa sababu mistake zako imetokea ukafanya na nini, unajua zile.
Yeah. Yes.
Yeah, na unafahamu kwamba Selena amekuwa ni mdada bora au msichana bora sana kwa Justin Bieber. Na yeye mwenyewe aliweza kuzungumza kwamba hadhani kama Justin Bieber atakuja kupata mrembo bora kama yeye.
Okay. Mwanamke kama yeye.
Umeona? Pengine alikuwa anajua weakness za Bieber, alikuwa anaweza kumtreat vizuri na nini, na alikuwa anampenda kikweli, lakini mshikaji ndio hivyo akaja kumess up na mambo mengine akawa kama hayo.
Okay. Hivi mimi nadhani ikatokea labda atuombei mabaya, lakini ikatokea labda Justin akapoteza maisha, inawezekana sababu kubwa ikawa ni Selena.
I don't know, sitaki kuingia sana huko ila sijui, lakini tuseme kwamba itoshe tu kusema anatusumbulia matatizo hayo ya akili, ila kwa issue ya kusema kwamba pengine Selena anaweza kapelekea kusababisha matatizo mengine makubwa sidhani, ila kama ni stress ni kweli inaweza ikampelekea hivyo, unaelewa zile, kwa sababu wanasema mapenzi yana nguvu, wanasema kwamba mapenzi yana uwezo wa kufanya chochote kile, mapenzi yana run dunia, si ndio bwana?
Yeah. Yeah. Kabisa, yeah. Stress ni mbaya sana, yeah. Hapo ndo naamini kwamba hata kama una pesa kiasi gani, Umeona, lakini katika issue nzima ya mapenzi lazima utulie, kwa sababu mtu kama Justin ni star, umeona, yani ana jina kubwa, anao uwezo wa kuwa na mrembo yoyote anayemtaka, lakini tunaona anapitia nyakati ngumu na hatuwezi kusema kwamba hizo stress chanzo ni nini.
So
Umeona, maana watu wengi wanahisi ni mapenzi kwa sababu kila kitu anacho.
Yeah, na wanasema kwamba unaweza kupata kila kitu lakini mapenzi ni kama kidonda ndugu.
Donda ndugu.
Yeah, alitibiki hilo mzee. Unaelewa zile mapenzi kikohozi hakifichiki, au sio? So kama ni kweli Selena bado anaishi kwenye akili ya Justin Bieber, ile inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ukizingatia sasa hivi Justin ashajicommit kwenye mahusiano mengine mapya kabisa, lakini Selena vile vile ame move on, yuko na mahusiano mengine mapya kabisa.
Yeah. So
So unaweza kuona ni kuna ugumu. Utakumbuka kabla ya Justin kuwa na Hailey walirudiana na Selena kisirisiri, lakini ingawa haikuwa kubwa hivyo.
Okay. Yeah.
Vyombo vingi, habari za chini kwa chini zilikuwa zinaripoti kwamba jamaa wamerudiana na nini, kwa sababu unafahamu walivyoachana, Selena alienda kuwa anamdate, alikuwa anamdate The Weeknd.
Yeah. The Weeknd, yeah.
Yeah, Justin naye akaendelea na maisha yake, lakini mwisho wa siku baada ya Selena kwenda muda mrefu sana na The Weeknd, ndio ikasemekana wamerudiana.
Yeah. Merudiana. Za chini chini hizo.
Wamerudiana, yeah, haikudumu sana, ndio hivyo Justin akaja kuonekana tena yuko na hali na nini na watu wa kutegemea, unajua zile mpaka kumvisha pete na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Okay. Lakini Justin anaamini kwamba ndoa itakuwepo. Anaamini kwamba atafunga ndoa.
That's why wamesema kwamba watatangaza tena mpaka atakapokuwa fresh. So tusubirie tangazo rasmi kwamba ni lini ndoa itakuwepo. Yeah, inshallah sisi tunaombea mema, au sio?
Kwa jinsi ulivyozungumza kwamba baada ya kuachana alafu tena wakarudiana tena, napata picha kwamba pengine hawa watu bado wanapendana, na usikute Justin anampenda sana Selena, yani bado yuko moyoni, kwa jinsi ambavyo umenihadisia hapo.
Pengine sio kwamba Justin anampenda sana Selena. Inawezekana wanapendana sana.
Au wanapendana, sema ni changamoto tu
Wanapendana, yeah. Yaani mimi nilikuwa naifananisha kapo yao na kapo ya Kanye West na Kim Kardashian.
na Kim, yeah.
Yeah, ingawa wengi wanasema kwamba Kanye design kama kalewa sana kwa Kim. Yaani kazama ile mazima kwa Kim Kardashian. Umeona, lakini nikichukulia uhusiano wa Selena na Justin Bieber, waga napenda sana kuzifananisha hizi couple pamoja na Kanye na Kim. Umeona?
Umezungumzia Kanye na Kim. Kwa bongo bongo hapa mimi ukiniambia nizungumze nani, nikamtaja rafiki yako Gigi na Gigi na mshikaji MJ.
Gigi.
Wamekuwa wakizinguana wanarudiana, wakizinguana wanarudiana, unakuta hawa watu kuna upendo katikati yao.
Yeah. So sitegemei kuona tena Justin akirudi kwa Selena kwa sababu tayari ashafika katika hatua kubwa sana au chumba na nini mpaka anategemea ndoa, ingawa sio kwamba haiwezekani.
Yeah. Ya uchumba, pete nini.
Inawezekana, lakini sitegemei kama atafikia kwenye maamuzi hayo.
Unajua ubaya uko wapi? Ubaya ni kwamba sawa ana mpango wa kufunga ndoa na mrembo mwingine, lakini moyoni yupo nani? Kwa mazingira yaliyopo. Unajua ubaya ni kwamba mimi labda nina mpango wa kumuoa msichana mwingine, lakini moyoni yuko wa zamani. Unaishi maisha ambayo hayana amani, hauko huru na mapenzi mapya.
Tatizo hilo. Hilo ni tatizo kubwa sana. So guys, mtazamo wako ni nini? Hebu share kwenye comments umeona hii habari, na kama hujaiona basi tunakudondoshia hapa kupitia SNS.
Yeah.
Na source ya habari hizi TMZ wamekuwa wakiripoti mara kwa mara hizi habari, na hizo ndo latest news kuhusiana na Justin Bieber kwamba ndoa haitakuwepo mwezi ujao mpaka pale watakapoitangaza tena rasmi.
Yeah.
So tutaleta hapa news hizi kupitia SNS. Cha msingi tu ni kusubscribe na kubaki na sisi wakati wote, kwa sababu tunasema kwamba exclusive zote zinaanzia hapa, big deals zote zinaanzia hapa.
Hapa hapa. Hapa hapa.
So maisha yote ya entertainment na habari zote yatakuwa yanaanzia hapa SNS.
Yanaanzia hapa. Mimi nakuombea tu lisikukute la Justin, maana nakuona mwenendo wako unapoelekea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusaidie.
Yo guys, I say asante bwana ndugu wangu. Uzuri nakwambia kitu kimoja, umetunukiwa unafiki. Kwa hiyo yeah man,
Unafiki ndio wa kweli, lakini
unatekeleza majukumu yako.
sawa. Haya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.